Jésus parce qu'il m'aima le premier, le premier et acquis mon salut sur le bois du Calvaire. Oh, je l'ai aimé, je l'ai aimé, j'aimais Jésus parce qu'il m'aima le premier, oui, le premier acquis mon salut sur le bois du Calvaire. Oh, namupenda, namupenda, nampenda Yesu, kwani alinipenda mbele. Haleluya, akalipa wokovu wangu kwa muti wa Kalvari. Mungu Baba yetu mpendwa, asante kwa kazi ya Golgotha. Biblia inasema sisi wapagani tukumbuke ya kwamba zamani tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa hatuhusike na ahadi, lakini kupitia msalaba wa Yesu Kristo sisi ambao tulikuwa mbali ulitukaribisha, e Bwana. Kupitia kazi ya Golgotha ukabomola vibambazi vya uadui vyenye vilikuwa katikati yetu. Sie wenye tulikuwa wawili ukatufanya kuwa mmoja. Jina lako lipewe sifa, e Bwana, juu ya kazi yako ya msalaba. Utubariki Bwana jioni ya leo. Upako wako uwe juu yetu kwa ajili ya kunena, juu ya kanisa lote kwa kusikia. Usiache hata mmoja wetu atoke hapa gisi alikuja. Asante Mungu, maana utatenda, kwani tumeomba kwa imani mu jina la Yesu Kristo, amen. Mnaweza keti. Wapendwa, ni hapa njo tuko tunatosha somo yenye tulipatia kichwa kusema ne parlez point mal les uns des autres frères. Musisemane mabaya wamoja kwa wengine ndugu. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema ule mwenye anasema ndugu yake mubaya, wala mwenye anahukumu ndugu yake, anasema njo mubaya sheria ya Mungu na anahukumu sheria ya Mungu. Haleluya. Na japo Biblia inasema kama unahukumu sheria hauko mtenda sheria, lakini unakuwa njo muamzi wa sheria. Na japo mmoja njo mwenye Mungu anareconnaître, njo mwenye Biblia anareconnaître kama vile ye peke njo mwenye anatoaka sheria na ye peke njo mwenye iko muamzi, ni ule mwenye anaweza okoa na kupoteza. Lakini mie na wewe Mungu anatuliza, uko nani kusudi uhukumu mwengine? Uko nani kusudi useme mabaya mwengine? Haleluya. Bien-aimé, tulisema ya kwamba wakati yenye tumefikia hako kunyakuliwa iko karibu tena sana. Leo tunaweza kukamata kila maandiko yenye nasema kuhusu wakati wa kurudi kwa Yesu, kuhusu alama za wakati ya mwisho, kisha kila andiko tunaweza sema leo hii andiko imetimia mbele ya macho yetu. Hakuna tena kenye kinabakia, bien-aimé. Kenye kinabakia ni Yesu tu arudie kuya tutwale twende. Lakini alama zote leo zinaonesha kama tuko kumwisho. Alama zote leo zinaonesha kama Yesu yuko kumulango. Haleluya. Sasa wakati yenye tunaona ya kwamba Tumefika kumwisho. Wakati yenye tunaona ya kwamba Yesu yuko kumlango, tunapaswa tarajia utakaso kamilifu. Njo wakati yenye tunapaswa kujivua, kujidépouiller, kujidébarrasser, tujitoshe yako ile vitu hidogo hidogo yenye inaweza kutuzuia kunyakuliwa, yenye inaweza tuma hatutasimamaka mbele ya Mungu. Njo wakati ya kujitosha yako vile vitu, bien-aimé. Tulisema ya kwamba shia hapa hatuko Waislamu benye wanakuwaka na zambi kubwa na zambi ndogo. Mbele ya Mungu zambi ni zambi. Hata unasema basi kale tu, hata unasema basi njoo nini. Mais Mungu, kama Mungu ameita zambi, manake ni zambi. Na wewe sa vile mtoto wa Mungu haupashwe ifanya. Na mnajua, bien-aimé, problème ya ile himazambi kidogo kidogo ni juu tunasabwaka kuhitubu. Unajua sa vile zambi ya usharati, bien-aimé, ni zambi yenye hawezi ficha. Unafikaka mukanisa wanaimba tu nyimbo, unazania wewe ndio biko wanaimba. Mhubiri anasimama hapa anasema, unazania ni donc, frère, no, ni zambi zenye hauwezi weza ficha. Zile ni zambi zenye watu wanatengenezaka, lakini zambi ya kusemana mubaya. Utasema mtu mubaya, unamharibishia réputation, batu wanamchukia, mwingine na anapeleka habari, mwingine na anaenda sema, mwenye alisemaka hapa anavoyage anaenda Nairobi. Frère, utamupataka wapi juu utengeneze vyenye ulisema? Donc vile vile ile zambi yenye unazania njo zambi kubwa inaweza kukukosesha kunyakuliwa, na zile za kidogo nazo zinaweza kukukosesha kunyakuliwa. Haleluya! Jana tuliishia kwenye tuko tunasema ya kwamba hii zambi ya lulimi, zambi ya kusema sema, ni zambi yenye inahuzunikishaka Roho Mtakatifu mukanisa. Leo hii Wakristo biko wanapenda kitu na kinyume yake, aimer une chose et son contraire. Tunataka tuone Mungu anatenda katikati yetu. Tunataka tuone Roho Mtakatifu anajidhihirisha katikati yetu, lakini hatutaki kujitayarisha juu ya ile. Tutasemaka kwa lugha siku gani na vinywa yetu vingali vinasengenya? Utatabiri aye? Kinywa ke kinapashwa tabiri njo kiko kinasingiziana bongo. Kinywa ke kutabiri njo kiko kinatukana. Utatabiri je? Mungu atajidhihirisha namna gani? Twende pale mwa Efeso sura yake ya 4 kwenye tulikuwa, kisha njo tuendelee. Tulikuwa mwa Efeso sura yake ya 4 mstari ya 29, Ephésiens chapitre 4 le verset 29, Biblia inasema qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise.
Masemo maovu yasitoke kinywani mwenu.
Hata neno moja mubaya isitoke mkinywa yako. Na ile njo kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuambia hiyo unatafuta sema ni ya mubaya, hiyo yenye unatafuta sema haitajenga. Haleluya.
Amen.
Juu bien-aimé, mbele useme mubaya, Roho ya Mungu anakuzungumziaka. Njo utakutana muko mnaongea habari za mtu, unasikia unauliza habari ya fulani, bo simutete me bo frère, satu unaweza sikia mwe simutete me, frère, si Roho Mtakatifu ndio anakuambia kama unatatetana, unatatetana, suna nyamanza. Bo bien aimé, leo bien biko mkanisa yetu, bo Mungu anisamee la papa, kama unaweza sikia Mungu akusamee, sunyamanze. Mwiyo yetu hamupashe toka hata neno moja ya mubaya.
Amen.
Biblia inasema mkitabu ya Yakobo, frère, tufanye hange na lulimi. Mungu kusudi tuingie en contact, tuingie katika uhusiano na ulimwengu wenye natuzunguka. Mungu alitupatia hisi tano: kuona, kusikia, kugusa, kunusa na kuonja, lulimi. Sasa ile viungo yote Yenye Mungu alitupatia kusudi itusaidie kuingia katika uhusiano na ulimwengu yenye natuzunguruka, vyote viko nje. Macho iko nje, pua iko nje, masikio iko nje, tunagusa iko nje, lakini lulimi juu Mungu alijua kama ni hatari, akaificha mbali, akatilia mipaka mbili. Akatia kwanza mipaka ya meno, akatia na midomo, kusudi usikuwe naitosha kila saa. Saa inatoka inaweza fanya madega. Nyumba mingi zishakaribika juu ya kusema. Na kuna kuwaka neno yenye wewe unaweza sema inakukamata sekonde 2 kusema, lakini juu itoke muroho ya mwenye alisikia inakamata miaka. Mungu atujalie neema hata wakati yenye tuko na shida na mtu, hata wakati tuko mu conflit, Mungu akuwe anatujalia neema tusikuwe tunasema ovyo ovyo. Jukuku yenyewe unaweza sema mukasirani. Kwanza Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitimizake mapenzi ya Mungu. Kuko vitu vyenye unaweza sema mukasirani, unavisema mukasirani, okay, kisha avec le temps problème inamalizika. Mais vyenye ulisemaka eske batavisabwaka?